Ketiga gula, mbona ieleweki jamani? Unajua mimi nimetoa hela hapo. Sijatoa takataka, nikachukua jalalani, nikatoa Kariakoo, nikanunua iko kitambaa.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami, nache kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Imefikia tamati,
Umekuja?
tamati, tamati, nimeshinda,
Nakuuliza umefika?
sitaki tena.
Inamaanisha nisingekuambia kwamba nitakufuata kokote uliko, usingekuja mdogo wangu. Sema maana yake. Okay, asi. Mkeo yuko wapi? Mke wako yuko wapi? Nakuuliza tena kwa mara ya pili. Mke wako yuko wapi?
Sijajua.
Sihitaji uanze kunyangatangata meno hapo. Nipe sababu za msingi mbili tu. Nahitaji kujua. Hivi kitu gani kimekusababisha mpaka unamwacha mkeo?
Tatizo blaza, wewe hujui tu. Mke wangu alikuwa ashaanza tabia mbaya. Yaani nafika hatua mimi aniamini siri zake naenda kumpa rafiki yangu.
Nakujua vizuri Asi. Asi. Sio kwamba sikufahamu vizuri mdogo wangu. Ninakujua vizuri ipasavyo. Hivi wewe ni mtoto gani, ndugu gani, ni mwanaume gani? Unaweza kuniambia huyo mchepuko ambao umekuwa naye sasa hivi atakupa nini wewe?
Tatizo lako brother, unapenda kusikiliza kesi upande mmoja. Mtu akikuletea kesi tu ndo unamsikiliza.
Sio wewe. Nafahamu. Najua kwa sababu ya madanga uliokuwa nao au hicho kimbaombao ambacho unaishi naye sasa hivi. Kwa nini umemwacha?
Brother, yaani tatizo lako wewe, ikijaga kesi kwako unasikiliza upande mmoja. Hebu nisikilize na mimi basi hata kidogo.
Nikusikilize nini? Sema.
Kitu ambacho ulikuwa hujui brother, yule mwanamke alikuwa ashaanza tabia chafu chafu yani. Yaani kwa marafiki zangu, yaani nafika hatua pale nyumbani mimi aniamini siri zake anaenda kuwapa marafiki zangu. Mwanamke kama wewe unamchukuliaje? Yaani alikuwa ashaanza tabia za ovyo ovyo kabisa yani.
Subiri, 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 subiri. Ninajua vizuri ipasavyo. Wewe ni mdogo wangu, nakujua. Shida ni nini wewe? Umelelewa hivi? Nisikilize. Jambo ni moja tu. Ikiwa unahitaji kuishi na mimi kakaako hapa, ikiwa tunaelewana vizuri tu. Wewe namhitaji mkeo aje. Njoo hapa na mkeo. Uje na nani? Uje na mkeo hapa.
Lakini
Yaani unajua wapo ndugu kabisa ambao ukikaa naye unajua kabisa kwamba umekaa na nani. Nini?
sawa, mimi nimekuelewa brother. Tajaribu.
Shida nini?
Wewe hujui tu yule mwanamke ana tabia mbaya.
Sasa nataka kujua hivi, baada ya kuja hapa na mkeo. Nimekuletea jambo hilo tu siku ya leo. Si vinginevyo.
Ah, mimi nitajaribu. Lakini mwanamke wewe hujui tu tabia zake yule.
Wewe uje na mke wako hapa. Usilete tena kwato zako bila kuja na mkeo. Mbafu sana. Yaani vijana mmeelewa vizuri lakini bado mnatuharibia tu CV.
Karibu sana shemeji. Karibu. Sawa, shemeji, habari za siku?
Nzuri, za hapa.
Salama, kwema kabisa. Habari za utokako?
Nzuri.
Samahani kwa shemeji. Na pole kwa safari ndefu.
Asante.
Okay. Sasa bila kupoteza muda, shemeji, nimekuita kwako kwa jambo moja tu. Shemeji, iko hivi. Lengo langu ni kwamba kuweza kukuuliza hivi. Hivi shemeji, ni kwa nini mpaka leo hivi unashindwa kukaa na mumeo vizuri mkaweza kuendeleza familia yenu? Shida ni nini mpaka sasa hivi? Kwa sababu mdogo wangu nilimuita, nimezungumza naye ipasavyo kiukweli. Nimezungumza naye mambo mengi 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 ya kidunia ambayo hayafai kabisa kuyafanya. Sawa? Ili kuweza kusimamisha ndoa yenu iweze kuwa yenye furaha na amani. Ndio hicho tu shemeji.
Shemeji Kinyota,
Naam shemeji.
nilifikiri wito wako unaniita tuje tufanye mipango ya biashara. Maana mimi sasa hivi na ofisi. Nilijua labda unaniita uende unataka kukopa. Mimi sasa hivi na ofisi yangu.
Shemeji, tuwe serious wana. Ninachokuambia mimi na unachokizungumza naona kama ni vitu viwili tofauti. Mkopo tena?
Usichokijua, mimi kwa sasa hivi nimeolewa na mwanaume mwingine. Siko tena na mdogo wako.
Ulichoniambia ni kwamba nimesikia vibaya au ndio kilicho?
Isitoshe, nilimfumania ndani kwangu kwenye kitanda changu na mchepuko. Alinipiga na kunifukuza. Yeye ndio chanzo cha mimba yangu kuharibika.
Unasemaje? Yaani ulimfumania akakupiga akakufukuza pia, alafu unaniambia ujauzito umeharibika? Mdogo wangu ameharibikiwa.
Yaani mtu nimemfumania ananipiga na kunifukuza juu. Shemeji, mdogo wako dunia itamfunza. Mimi naomba niende. Naona muda sio rafiki. Halafu sasa hivi usiniite shemeji, niite Mrs. Clever.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nacha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Nimekosea nini mimi mume wangu? Au kitu gani ambacho kwangu mimi hujapata?
Kwa hiyo wewe umetoka huko umefika mpaka pale mlangoni, haujaona viatu vya kike, umeshindwa kujiongeza.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nacha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Imefikia tamati, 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 nimeshindwa,
Choza my wife.
Mpenzi wangu.
sitaki.
Kwa nini unawaza sana? Au unamwaza Hansi?
Hapana. Simwazi Hans. Ila nawaza jinsi gani ujauzito wako umetoka.
Kwa hiyo unawaza jinsi gani ujauzito wako uliharibika, si ndio?
Imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
Labda nikwambie kitu kimoja tu mke wangu. Ukiamua kumfuta mtu katika moyo wako, mfute kabisa. Na ukiamua kutomfuta huyo mtu, basi usimfute. Ulinieleza changamoto zako zote
Imefikia tamati, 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 nimeshindwa, sitaki tena.
na mimi nikazikubali. Na ndio maana nipo na wewe, nakupenda na kuthamini. Kwa nini unaanza kuwazawaza kufikiria? Halafu naomba utambue kitu kimoja. Kama utaamua kurudiana na huyo Hansi, hakika sitokuacha hivi hivi. Take care. Nadhani umenielewa. Nakupenda sana mke wangu.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu haulambwi, haikupangwa uwe nami.
Mimi kijana nimekusikia. Lakini kweli wewe fundi?
Mama, mimi kushona najua. Tena naweza vizuri sana. Na nakuhakikishia ukinipa hii kazi nitaifanya vizuri sana. Yaani nitaifanya vizuri vile inavyotakiwa. Hamna mteja yoyote ambaye atakayekuja hapa akalalamika kwamba nimefanya kazi vibaya. Hilo nakuhakikishia kabisa.
Wewe kijana wewe. Na waliopita walisema hivyo hivyo, lakini walishindwa kujiaminisha kwangu. Mimi ni mtu si mtu wa makazi hapa, mimi muda wote natoka. Kwa hiyo ofisi itakuwa inakuachia uaminifu wako. Na sihitaji mteja yoyote haje alalamike kwenye kazi yangu. Nahisi utashindwa kufanya kazi kwangu.
Mama, kiukweli kuhusu uaminifu niko vizuri, ni mwaminifu sana.
Sawa kijana, kazi umepata, lakini hautoanza leo, uje kesho.
Hata hivyo mama, nashukuru. Tena nashukuru sana kwa kunipatia kazi. Mungu akubariki. Asante sana.
Kwa nini una chat na Hansi? Au unataka kurudiana na Hansi?
Lakini sio kwa ubaya.
Sio kwa nia mbaya, sio? Message ya kwanza alikutumia mambo, ukamjibu poa. Niambie, nimekumiss. Naona wewe unamjibu nimekumiss pia. Hivi Choza, kwa nini unashindwa kuwa mwaminifu kwangu? Nimekuamini, nikakuhifadhi, nikazikubali changamoto zako.
Wewe mwanaume, mimi siwezi kurudiana na mtu ambaye alioniacha huko na kunipiga.
Unasemaje? Unaweza ukazungumza na mimi kwa kupaza sauti? Unataka kushindana na mimi, si ndio? Nakuuliza. Nilikubali kubeba changamoto zako zote, lakini sasa unavuka mipaka. Kama una mpango wa kurudiana Hansi, tafadhali nitakufanya kitu kibaya sana.
Lakini mume wangu, mimi nilishakwambia siwezi kurudiana na yule mwanaume.
Hawa ni wanawake. Hawa ni Hawa ambaye alimsaliti Adamu katika bustani ya Eden. Sasa hiyo mwanzo na mwisho.
Nimeamua kukupenda mimi toka ndani ya moyo wangu, na ndio maana niko na pamoja na wewe. Shika simu yako. Tangulia kazini, nitakuja baadaye.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, nacha kulazimisha visivyowezekana.
Wanawake bwana.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Imefikia tamati, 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 tamati,
Waiter, msikize mpenzi wangu hapa. Unajua huyu ndio yuko peke yake.
Haya, umemaliza?
nimeshindwa, sitaki tena.
Mtu kiukweli nikwambie tu, yani nimeenjoy sana kuwa na wewe. Yaani unanifanya najihisi yani kama niko peke yangu dunia nzima, mimi na wewe tu.
Usijali. Mimi mbona peke yako?
Mama. Yaani wewe ni mwanamke mmoja ambaye nakupenda sana. Na nakuahidi yani kukuacha wewe mimi siwezi.
Nakupenda pia.
Yaani bila wewe mimi sio kitu.
Usijali, nakupenda pia.
Nakupenda sana.
Nakupenda.
Vipi?
Melissa. Belo. Kwa hiyo Melissa, umeamua kunisaliti, si ndio?
Alama iko wapi? Nimekusaliti na nani? Who? Which? Where?
Belo. Wewe si ni rafiki yangu kabisa. Umeniharibia kwa mke wangu, umeona haitoshi. Nimepata penzi jipya na huko tena unataka kuniharibia, si ndio? Melissa, naomba unyanyuke tuondoke nyumbani.
Umekuja na nani?
Melissa, hebu naomba unyanyuke tuondoke nyumbani.
Uondoke na nani? Ulikuja na nani hapa? Kilichokuleta nini? Una nini? Na nini yani?
Melissa, hebu acha ujinga.
Hebu wewe sikiliza. Acha kutuharibia mambo yetu. Hansi, una familia inakutegemea, eh? Dili na familia yako vipi mzee? Eh?
Melissa,
Unahangaika utapata nini sasa? Hela zenyewe huna.
nisikilize Belo.
Oya.
Belo, nisikilize.
Bwana shemu, ondoka, mkuja kutuharibia.
Ondoka, usitujazie nzi hapa. Sawa?
Belo, nisikilize. Wewe ulikuwa rafiki yangu sana. Lakini kuanzia leo mimi na wewe ni maadui na nitakuonyesha.
Bwana shemu, uende, wakuja kutuharibia.
Usinitishie. Yaani wewe huna cha kunitishia. Huna kabisa, yaani huwezi kunitishia mimi.
Nitakuonyesha.
Yaani huna cha kunitishia, labda tutaoneshana. Mtoto mdogo sana wewe. Una hela hapo unaita mawenge hapa.
Labda fungu langu halijapangwa bado,
Achaneni naye bwana, kashaishiwa.
Unajua watu wengine wanakuja kuharibu mudi za watu.
niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Hujaboreka mpenzi wangu.
Nimeboreka ila relax, tulia.
Mkono mtupu au lambwi,
Toka kutangaza ofisi nyingine. Ah.
Ah, tuendelee.
haikupangwa uwe nami, nacha kulazimisha visivyowezekana.
Ehe, fundi nilichukua nguo yangu.
Nipiga fresh sana yani. Mbona saba sijui nikuweke kwenye mfuko.
Wewe, hebu subiri kwanza.
Haiko vizuri.
Jamani. Hivi wewe, kwa unavyoniona mimi naweza nikavaa nguo kama hii jamani? Hii ndo gauni ya shifti?
Sasa dada, kibaya kipo wapi nilichokushona mimi hapa? Mbona nguo nimeshona vizuri tena kwa vipimo vile vile ulivyoniambia.
Oh, hata kama sijui kushona lakini mwenzangu hapo umenizidi. Hii nguo hii sketi gabula, mbona haieleweki jamani? Unajua mimi nimetoa hela hapo. Sijatoa takataka nikachukua jalalani nikatoa Kariakoo nikanunua iko kitambaa. Hivi chukua nguo mpelekee mama yako nyumbani kwenu uone kama ataivaa hiyo nguo.
Dada, usikilize. Unajua hapo upo kwenye ofisi za watu. Alafu unaonekana kama umekuja kisharishari. Sasa Hivi niambie kibaya kipi mimi ambacho nimekishona hapo na kiona wewe kibaya kwako? Mbona nguo nimeshona vizuri tu hii hapa hii.
Nimekuja kishari. Kwa hiyo ndio gauni ya shifti. Hii gauni ya shifti na kuja hapa, oh, dada umefika, mimi ndio fundi sijui nini nini. Mimi mama shughuli naenda uwanjani, nguo yenyewe ndio hiyo. Wewe, hii nguo yani mshono niliouliza mimi.
Haya, jamani, vipi mbona makelele?
Yaani afadhali mama umekuja. Hivi kwa unaponiona mimi naweza nikavaa nguo kama hii?
Kweli kuna wateja wengine wana changamoto. Hivi mama hapo kuna kipi kibaya mimi nimekishona hapo? Mbona nguo iko vizuri sana?
Anti. Hii nguo mimi nitaimalizia. Jioni ndio ifuate.
Sasa nakuja hapa jioni. Nikute nguo yangu haijatengenezwa. Mwenyewe kesho ndo nataka nivae.
Haina shida mdogo wangu.
Nikija hapa mama tutaona na wabaya.
Hivi mama, kumbe kuna wateja wengine wana visukari eh? Eti hapo kibaya kipi mimi nilichokishona mimi hapa? Mbona nguo nimeshona vizuri na vipimo vile vile alivyoniambia. Nimeshona kila kitu vile vile mpaka zipu ya blue.
Ansi, Ansi. Hivi Ansi, kwa nini unafanya hivi? Sio ndo huyu tu useme. Yaani Ansi mimi nishapata malalamiko kwa watu hata watano, sita. Yaani malalamiko ndo haya haya. Leo ndo nimehakikisha. Hivi kweli hii nguo ya kuvaa yule binti kweli?
Lakini mama mwenyewe tu alikuwa na haraka zake. Kaja hapa jana kaniambia hiyo nguo anahitaji. Kwa hiyo mimi nimeshindwa.
Sio hivi. Nisikilize mimi nilivyoongea. Usiniletee maneno katika kazi yangu. Mimi ndo nalipa kodi, nalipa vikoba, sijui nalipa wapi, sijui nalipa wapi. Hii kazi hii. Hii sehemu mwenyewe pia nataka ilipiwe. Kazi ndio hii. Sasa ukishawalipa wateja 10, 15, mimi nalipa na nini hapa? Sikiliza wewe. Sikiliza, nisikilize vizuri kwa makini. Yaani kwa huu mfano unaonionyesha mimi, yaani hautotoboa.
Hamna mama, naomba unisamehe kwa sababu mimi mwenyewe alikuwa na haraka, muda ulikuwa umeisha, nikaishona usiku nguo.
Ansi, wewe nenda. Ansi, mimi bla bla staki. Unaleta maneno mengi lakini kazi huwezi kufanya. Sikiliza Ansi, naomba wewe nenda. Mimi malipo yote hayo uliyofanya wewe uliwabadili, mimi nitalipa. Yaani yote uliharibia nguo zao, mimi gharama nitalipa.
Mama, mimi naomba usiniachishe kazi kwa sababu nikiacha kwa mimi sina sehemu yoyote ya kupata kazi sasa hivi. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe mama.
Kaokote chupa.
Mama, mimi nakuomba kitu kimoja.
Ansi nenda. Sishakwambia uende, kwa tatizo nini? Si ofisi yangu.
Mama, kama ni nguo mimi nitalipa. Usinifukuze kazi kwa sababu mimi sina kazi yoyote hata kulipa.
Ansi nenda baba, pita hapa uende.
Mama.
Ulinikuta na utaniacha. Nenda basi.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua.
Kaokote chupa baba.
Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami na chakula
Sasa ukanichomea mfuko.
Rafiki yangu, karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Sina budi kukushukuru rafiki yangu, maana umeokoa maisha yangu. Nashukuru sana.
Usijali bana.
Pia karibu, hapa ndio ofisini kwangu.
Naona ofisi yako nzuri sana. Hongera.
Asante.
Umejitahidi sana na umepiga hatua kubwa sana. Umejitahidi sana. Basi changamoto zinazokuja mbele ya maisha yako usichukue wala kujisikia vibaya.
Ni kweli.
Kuna changamoto nyingine zinatokea ili kufungua milango ya baraka kwako au milango ya mafanikio mbele yako. So unaona changamoto ulizopitia.
Huwezi amini.
Leo hii unaitwa bosi, upo kwenye ofisi yako. Kuna muda mwingine hizi changamoto kama zisingetokea, haya mafanikio usingeyapata. Hongera sana.
Asante sana. Pia yani kwa shukrani zangu kwako, nataka nikupatie mkopo usiokuwa na riba.
Wow, kwa nini?
Yaani kama shukrani zangu kwako kwa kuokoa maisha yangu.
Asante, lakini nisingependa kukuharibia mahesabu yako.
Maana asante yako kwangu mimi inatosha sana, na sio uchukue pesa alafu nipe mkopo.
Kwa fulani yuko kuna.
Siku zote Mungu hamtupi mja wake. Ona sasa Mungu kakubariki mume, kakubariki mali. So kikubwa muombe sana mumeo, maana wanaume nao sometimes akili zinakengeuka.
Ni kweli.
Kidogo. Huyu naye ni kijana wako?
Yeah, na huyu ni mfanyakazi wangu. Ni kijana chapakazi sana.
Anaonekana.
Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Mkono mtupu au lambwi, haikupangwa uwe nami, na cha kulazimisha visivyowezekana. Labda fungu langu halijapangwa bado, niache kulazimisha, yatakuja kuniua. Na imefikia tamati.